Bodi ya Kahawa ipo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane yanayofanyikia Dodoma, ambapo tunaendelea kutoa mafunzo ya mambo yote yanayohusu tasnia ya kahawa kuanzia shambani mpaka kule kwenye kunywa kahawa. Vile vile tunachokifanya hapa ni kufundisha vijana jinsi sahihi ya kutengeneza kikombe cha kahawa ili wanywaji wa kahawa wafurahie kunywa kahawa. Kahawa inatengenezwa kwa njia nyingi na ina namna nyingi kabisa za kuitumia. Kwa mfano pale ukiangalia pale tuko na vijana wanatokea chuo cha Mzumbe ambao sasa tunafanya nao kazi, kwa sababu tunasema tukitaka kuinvest kwenye unywaji wa kahawa huko mbele tuanze na vijana.
Kwa majina naitwa Innocent N.David, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Niko hapa kwenye maonesho ya Nane Nane, leo ni kilele cha maonesho ya Nane Nane. Nipo na wenzangu Menas Jovin pamoja na Nelson Kamzola, wote ni wanafunzi wa mwaka wa pili marketing. Tulifika hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kupata mafunzo ya barista, namna gani ya kujua zaidi kuhusiana na zao la kahawa, na tunashukuru Mungu tulianza mafunzo yetu tarehe 1 na mpaka leo siku ya mwisho tumeweza kutamatisha. Of course kipindi tunakuja tulikuwa hatuelewi chochote kuhusiana na zao la kahawa, lakini kwa sasa hivi mpaka sasa tuna uelewa mkubwa kuhusiana na zao la kahawa, kwa maana ya ulimaji wa zao la kahawa, aina za kahawa, sehemu ambazo ni favorable kwa ajili ya kilimo cha kahawa, lakini pia namna gani ya kahawa zinakuwa graded kwenye grades tofauti tofauti. Vile vile tumeweza kujifunza namna ya kuroast kahawa, lakini pia namna ya kugrind kahawa na namna ya kupata ile berry, peach berry ambayo tunaenda kuitumia kule kutengeneza pia vinywaji vya kahawa, na kuna aina tofauti tofauti za vinywaji vya kahawa kama cappuccino, americano, espresso na aina tofauti tofauti. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru Bodi ya Kahawa kwa kutupa nafasi nzuri hivi sisi wanafunzi kuweza kujifunza kitu ambacho kitatusaidia sisi hata kwa baadaye kuweza kujiajiri na kuweza kuendesha maisha yetu ya kila siku. Asante sana.